Hi everyone, welcome to Muthoni Wanjiku Show. And our topic of today is about depression. And leo nimewaletea mgeni. Na huyo mgeni alikuwa amekuja before na anaitwa Nurse Bekky. Wacha yeye mwenyewe ajiintroduce.
Well, hi everyone. My name is Bekky Dorris. I'm a nurse and I'm glad to be here again. And today's topic, we're going to talk about depression. Well, I hope you guys find this informative and we'll learn and we'll see.
Unaendelea aje?
Niko mzima.
Tangu tuachane.
I'm good. I've been doing fine. Labda wewe?
Me, I'm good also.
Yeah. I'm glad to be here again.
You are welcome.
Yeah.
Nurse Bekky. There is something really bothering people, you know that? And a lot of people, they are killing themselves here in Nakuru, even in India, in Pakistan, everywhere, people are killing themselves.
Yeah.
Because some because of depression. You see, this depression is really disturbing a lot of people.
Yeah. Yeah. Yeah, and people don't know a lot.
Or what?
People don't know sometimes when they have depression, so it becomes difficult for people to handle it. Yeah. So we have to talk about these things so that we can find a solution and ways to deal with it.
Especially in this COVID-19.
Yeah. It's been tough.
Yeah. So we are going to start our discussion and questions about depression. So Nurse Bekky, I want you to tell us what is depression?
Well, depression is a mood disorder. It's a mood disorder that causes persistent feeling of sadness and loss of interest in many things. It can be your work, it can be school, it can be anything. And it leads to you having trouble in your day-to-day life. It interferes with almost everything, your work, school, anything. Yeah, that's depression. Kuna vitu mingi sana zenye zina cause depression. Yeah.
Okay.
So we have like family history where you are born in a family of people who, or a person who has depression. Sasa we mwenyewe unakuwa nayo. We also have a brain structure. When your brain, the frontal lobe is less active, it can cause you to have depression. We have also adverse life experiences, especially when it is on early onset. You have, like when you had an emotional, something like when someone died or you lost someone very close to you or your mother or something, inaweza kukufanya una develop depression in later life. We also have emotional deprivation in early life, like when you are growing up as a child, una ile love from your mother. Inaweza kuwa mamako aliaga ama inaweza kuwa alikuwa busy, so you don't have someone close mwenye anakaa na wewe sana, unaona. We also have medical conditions that can cause you to have depression, like when you have cancer. So utakuwa una feel depressed. Yeah, when you have hata tuseme asthma, saa zingine inakufanya unasikia down, unaona.
Unaanza kufikiria.
Yeah. Unafikiria hii ugonjwa yangu sasa. There's also drug use. When you use drugs, tuseme ukiwa unatumia kama tuseme bangi or something. Sometimes when you don't have it, you will feel depressed.
Oh, sasa unakuwa ni kama addicted.
Yeah, unakuwa ni kama addicted.
Ukikosa unaanza kuwa na kuanza kufikiria.
Una feel depressed, yeah. Then we have also certain medications that zinakuanga na side effects, the side effect that cause depression. Yeah, so it ina vary.
Depression sio ati ni ugonjwa, sio ugonjwa, is not a sickness. Depression ni kitu wanga tu inakuja. Inakuja na ukiona inakusumbua sana kwa akili, unaona hauna amani ama nini, usikae tu hivyo peke yako tu kwa nyumba. Unaweza enda uone daktari ama unaweza enda kwa rafiki yako mwenye unajua ni rafiki yako, uende uongee na yeye, alafu hiyo kitu itakutoka kwa roho. Kwa hivyo depression usifikirie ni ugonjwa, sio ugonjwa. Watu wengi wanafikiria depression ni ugonjwa, unaona? Wengine wanakataa kukula, wengine unawapata wamekaa tu hivi, hakuna kitu yenye wanafanya. Ndio nilikuwa nataka kuuliza aje, what are the symptoms?
Some of the symptoms, there are many symptoms. We have symptoms that affect your emotional well-being, where you feel sad, you feel hopeless in life, you feel frustrated, you feel empty, Ni kama umeishiwa na kila kitu, yani hauna chochote. Yeah. We have the symptoms that affect behavior, where you feel there is loss of interest in play, you don't find pleasure in anything. Even the things that you found pleasure in life, you don't find any pleasure in doing. You feel tired. Unaona?
Unasikia yani, unaelewa, yani unasikia yani uko tu hivyo, yani uko lakini hauyuko, unaona?
You feel tired, you start una drink excess, unaona? Yani una lose interest in things that hata vitu zenye ulikuwa unapenda kufanya hufanyi tena.
Unaona ni kama maisha yako imeisha.
Unaona kama kila kitu imeisha tu sasa kwa hii dunia. And then we have hata mtu anafikiria about suicide, yani you think about vitu mbaya za kufanyika, you feel, yani unafikiria tu vitu mbaya kama mtu yani upate accident, you feel.
Yaani unajisikia yani ni kama unaweza toka huko nje, yani ujiue, uchukue kamba, ujihang, unaona?
Alafu unaona wengine wana engage in risk activities, kama mwingine ana drive reckless driving, unaona? Yani anafanya activities mbaya mbaya tu, unaona, that can harm someone.
Na sio kupenda kwake. Okay, ni hiyo depression tu.
We have also sex is affected with depression, where mtu ana lose interest in sex, una experience low libido, yeah. And then we have also cognitive abilities zinateremka. Yani you don't recognize things zenye ulikuwa unajua, unaona?
Ama vitu zenye ulikuwa unafanya baadaye unaona zimekuja at least zimeenda chini.
Huwezi kuconcentrate hata pia. Alafu pia kuna ile yenye ina affect sleep patterns. Kuna wenye wanalala zaidi, kuna mwenye hana usingizi, unaona? Sasa ni kama tu yani, you get what I'm saying? Yeah. We have also the one that affects your physical well-being. Mwingine anasikia tu yani anasikia maumivu kwa mwili, unaona? Unapata headaches, yeah? Appetite hakuna, unaona?
Unaona?
Una lose weight, yeah.
Unapata hata huna nguvu.
Yeah.
Yani uko tu, yani ukae tu.
Yeah.
And you people, ukiona uko na hii symptoms, ukiona yani una feel kabisa uko na hii symptoms, usikae nyumbani. Usikae nyumbani. Kuna madaktari wenye wanaweza kusaidia, ama unaweza enda pia counseling pia. Kuona daktari by the way ni mzuri.
What we should know is that everyone in life experiences a feeling of sadness and feeling down. So we should be able to differentiate when you get many episodes of the same feeling of sadness, ama unasikia uko chini tu, you should consult a doctor or talk to someone close. Yeah. So you know when you talk, you
Unapunguza mawazo, uko chini, unaiweka chini.
unatoa mzigo. Wanasemanga unatoa mzigo kwa mwili. Unaona. So you should talk to someone, visit a doctor. Yeah. For the married couples with people who experience depression, I think it is good to talk to your partner and maybe even go for counseling together. It will help also. Yeah. You know, when you go for counseling together, your partner will be able to understand you if you are going through depression. So he will be able to know how to deal with you and how, yeah.
And I want to ask, what are the types of depression?
Well, there are two known types of depression. We have the major depressive disorder and we have the persistent depressive disorder. There are two types, so we should discuss about it. Let me explain what they are all about. Major depressive disorder is a persistent feeling of sadness, hopelessness and worthlessness. Yani unafikiria, unaona uko worthless. Yani you deserve kukaa na
Yaani unaona ni kama haudumu kwa hii dunia.
yeah. Na haiendi hiyo feeling, unaona, haiendi peke yake, unaona. Na hiyo pia major depressive iko na subcategories zake pia. Hiyo ni it's like a major topic, iko na subtopics zake tena pia zingine.
Juu yake sasa.
Unaona.
Okay, nimeelewa.
Alafu kwa persistent ni mild, si severe kama hii ingine. Yani una feel yani deep sadness. Deep deep kabisa. Yani una feel sad kabisa, watu wanalia, wengine wana commit suicide. Hapa ndio wengine sasa wana commit suicide. Unaona? Una feel hopeless, yani Kabisa.
Yaani unaona ni kama kila mtu amekuacha, nobody's around you, hivyo ndio una feel.
Yeah, hakuna kitu itakusaidia, yani uko tu, unaona.
Na nataka kuuliza aje, ni condition gani huwanga zina get worse?
With depression, conditions kama like these critical illnesses kama cancer, it will get worse with depression.
Aha. Aha. Kwa hivyo nataka niulize, kwa hivyo hata ukiweza kuwa na cancer, unaweza kuwa pia na depression.
Yes, unaweza kuwa depressed because mostly we know cancer haina cure bado, unaona.
Eh? Eh, eh.
Ukifikiria kwenda chemotherapy inakufanya unakuwa depressed. Ukiona side effects za chemotherapy zinakufanya unakuwa depressed, unaona.
Unakuwa yani ni kama maisha imekushinda.
Eh, alafu pia kuna mwenye ako na arthritis, ita get worse with depression. Yeah, unaona. Kuna mwenye ako na diabetes, it will get worse with depression. Cardiovascular diseases will get worse with depression.
Kwa hivyo inakuja na njia mingi.
Yeah, hata obesity.
Inatakikana tujiangalie.
Unaona obesity, tuseme mwenye ako na depression kazi, mwenye amezoea kukula kula kila saa. Unajua kuna wale ukula because of unakuwa depressed. So it can get worse, you can become more obese.
Hata kukula.
You will eat more in depression. So you'll have like an eating disorder also. Yeah.
Kwa hivyo kitu mzuri ni kukula.
Ni kukula lakini sasa
Ehe. Usikule ndawe naye tena excess.
yeah, sasa lakini unajua in depression you can't control it. Yeah, so unapata mtu anakula zaidi.
Na watu wangu, wacha niwaambie, mkiona sana sana mumezidiwa, yani umeona kabisa uko chini, hakuna kitu yenye unaweza fanya, hata kupika uwezi, usikae tu hivyo nyumbani, enda uone daktari.
Yeah, you can go and see a doctor which mwenye atakusaidia. There are a series of treatment regimes that you can be given. Yeah.
Na kuna vitu pia zenye unaweza fanya, yani zisikukujie, kama kukula, unakula vizuri, lakini usikule we naye sana, unapunguza, yani unapunguza. Kuna pia kulala, unalala on time, usilale ati saa 8, saa 9, pia hiyo itakuletea depression. At least unalala masaa yenye inatakikana na pia kuamka.
And there's also management of chronic illnesses. Ukiwa na cancer, go for management hospitali. Kuna chemotherapy. Ukiwa na arthritis, kuna zile medications za arthritis. Ukiwa na diabetes, kuna medication ya diabetes. And then also, kabla utumie dawa, read side effects zake. Kwa siku kuna kuanga na ile pamphlet kwa dawa. You read the side effects, kuna zile zenye zinafanya una develop depression also. Yeah, unaona. So
Na pia kuna kitu inaitwa exercise. Unaona, unafanya exercise, si tunakaa tu hivi, fanya exercise, eh? Unakimbia, unakuja, panguza nyumba, osha vyombo, shuka mtoto, jipe exercise, fanya exercise, eh?
with also exercise, there's some hormones that are released that lower the levels of depression. So it's good also to exercise with depression ina reduce. Yeah, kuna hormones zenye huwa released when you are exercising. Yeah. Alafu kuna maintenance of medications. Kama uko na medications zenye unameza, you take them at the right time. Don't miss your medications. When you miss your medications, inaweza trigger depression kukuja. So it is very important when you're on medications, you take your medications properly. Yeah.
Alafu kuna tena kitu ingine, usikunywe pombe. Pombe, alcohol na depression, unaona haziendani, hazikamatani, unaona haziendani.
Also learn things zenye zinakufanya unakuwa active. Unaona, kuna hata meditation, kuna watu hufanya meditation. Learn ways zenye zinafanya una reduce stress also.
Alafu kuna tena kitu ingine, ukitaka kuwa na rafiki, unaona rafiki, ukiona hiyo yaani ukiona yani ni kama inagonga mlango, unaenda kwa mzee yako, unamwambia my husband, I have this and this, hivi na hivi. Alafu sasa mtasaidiana, unaona, mtasaidiana kimawazo, mnaweza enda counseling nyinyi wote mkiwa pamoja na maisha inaendelea.
And also that part of friends, kunajua pia kuna wale unaweza trust lakini wako na risky behaviors. Stay away from toxic people. Yeah. Wenye wamezoea kukunywa tu, kazi yao ni kukunywa, my friend, stay away from them. Wenye wamezoea kufanya activity mbaya mbaya, just stay away from them. Yeah.
Na nataka kuambia aje, unajua saa hizi kumekuwa na cases mingi sana.
Mingi sana za suicide.
Sasa angalia kama hapa Nakuru kuna watu walijiua.
Kuna mwenye alijirusha kutoka kwa bridge akaanguka. Sasa sikia kama huyu actor mwenye ametoka India.
India, eh.
Hata ilikuwa kwa news kila mahali.
Nilimuona.
Hata yeye alijiua. Kila, yani ni kila sio hapa tu, wala sio huku, sio, ni kila mahali.
Yeah, hata kuna ule mama alikuwa kwa news, like was it last week, aliua watoto, aliwakatakata.
Unaona?
It is very disturbing.
Kuua tena watoto wake. Haki hiyo ni sad.
It is very, very disturbing.
Na unajua mtu akifanya hivyo God is not happy.
It is not happy, but you know some things zingine zinakuja with depression, saa zingine people don't know they have depression.
Mtu kujiua.
So they are reluctant on getting medical attention.
Unajipata tu.
Unaona? Sasa ni very it's like we have to create an awareness for people to know how depression is, what are the symptoms, nini nafaa kufanya, unaona? Sasa it's something we need to talk about, yeah.
Ni kweli, ni kweli.
At this rate watu wengi sana wanajiua, which is not good. And then already we have COVID also with us here. So you can imagine economy ni mbaya, kila kitu ni mbaya.
Imagine.
Sasa unaona?
Sasa alafu ndio hiyo ugonjwa nayo hii ya nini corona ndio hiyo iko kila mahali. Unaona mtu ndio huyo ame lose hope, anaenda anajiua, hawana kazi, unaona?
Watu hawana kazi. They become hopeless.
Inatakikana tuwasaidie wakiweza soma, wakiweza enda kwa YouTube wasome, itakuwa ni mzuri.
Yeah, it is important. Just create awareness. Yeah. Hata Mungu watu wanasemanga unafanya part yako, unaacha ni hivyo.
Hiyo ingine Mungu mwenyewe anaendelea kufanya. Sawa, mmeona sasa venye tumeelezea, mmeona depression sio ugonjwa. Depression ni kitu tu inakuja tu unastukia imekuja. Na ukiona inakaa ikijirudia, inakuja, inaenda, inakuja, inaenda, usikae hivyo, ongea na mzee wako.
Yeah.
Ama kama sio hivyo, mkishaongea muone yani amuelewani vizuri ama akushiki vizuri, mnaenda nyinyi wote kwa daktari. At least mkienda huko mtapata mawaidha mingi zaidi.
Yeah, when you go to visit a doctor, you will get treatment. It's not, at least you'll find a way of managing the symptoms and all that stuff. So it will be good. Yeah.
Nurse Becky, nimeshukuru sana kukuja.
Hey, thanks. It's always, come on.
Na bado tutakukaribisha tu tena.
I'm very happy to be here. I'm very happy actually.
Hata sisi tumefurahia, hata mimi nimefurahia venye nimekuita na umekuja, nimeshukuru.
I look forward to doing more videos with you.
Thank you.
Yeah.
Watu wa mine, see you next week in episode 8. Bye bye.